Sasa leo mzigo wetu unaanzia kwa hawa wapendanao wawili ambao wanaishi maisha ya kigetogeto, ambapo kwa tuliowahi kuishi maisha haya tunafahamu ni namna gani mkipendana mnakuwa na mapenzi ya kweli. Na huyu mshikaji anaitwa Ifena, wakati bidada anaitwa Chidiogo. Na wakati wanazungumza, bidada anaangalia picha ya wazazi wake ukutani ambao wameshafariki miaka kadhaa iliyopita. Ifena anamuuliza kama amewamisi, naye anasema ndiyo, ni ngumu sana kuishi bila wao. Najua kuwa wewe unanipa furaha, ila sio rahisi kuwasahau. Ndipo tunagundua kuwa Chidiogo ni yatima. Ndipo mpenzi wake anamtuliza na kumpa maneno matamu. Mwisho wa siku anarejea kwenye hali ya kawaida na kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Na huku upande wa pili tunamuona bi mkubwa ambaye anazungumza na mwanawe kwenye simu. Analalamika kweli kweli, anasema jana ni birthday yangu, ila hujaniwishi wala kunipigia simu, upo bize tu na mikazi yako, muda wote kazi tu, huna hata wazo la kuniletea wajukuu. Wenzio wameoa na wana familia zao, ila wewe bado tu upo kama msukule. Yaani bi mkubwa anagubu kweli kweli. Sasa huyu tunayemwona hapa anaitwa Tony, ndiye mtoto wa yule bi mkubwa. Na muda rafiki yake ameingia, anamwambia unaonekana hauko sawa mzee, nini shida? Anasema esee, bi mkubwa wangu ni pasua kichwa kweli kweli, wakati najitahidi kuweka mambo yangu sawa, yeye anawaza wajukuu tu. Naye anamwambia ni sahihi, akiwa kama mzazi lazima alipambanie hilo. Na tunamwona mshikaji anavurugwa kweli kweli. Na baada ya siku kadhaa kupita, tunamuona leo bidada Chidiogo anapiga simu nyingi sana kwa mpenzi wake bila mafanikio, jambo ambalo si kawaida. Na sio kwamba mshikaji zile simu hazioni, ila anaonekana ni mwenye kuvurugwa kweli kweli. Sasa kama unataka kujua ni nini kinaendelea hapo, ongozana nasi hadi mwisho wa huu mzigo wa kuitwa Never Let Me Go, upate burudani ya viwango vya TBS. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuburudike zaidi na Swahili Movies kwa siku zijazo. Na Chidiogo anashindwa kuvumilia kulingana na hiki kinachoendelea, kwa maana sio kawaida yao kunyamaziana kwa siku 3 hadi 4. Ndipo anaamua kwenda hadi geto kwake, na tunagundua kuwa Ifena amepata kazi nchini Canada, ila alikuwa anakosa namna ya kumwambia mpenzi wake. Naye anasema mimi siamini kama unaweza kwenda huko upate pesa kisha urudi hapa kunioa mimi, wakati huko kuna wadada wazuri zaidi yangu. Na Ifena anasema ila mimi nafanya haya kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye, kwa maana nikikuoa sasa hivi tutakula nini? Maisha yenyewe hayaeleweki. Na siku moja baadaye tunamuona Chidiogo akiwa amevurugwa sana, na anamwambia rafiki yake, naona mahusiano yangu ambayo nimeyapambania kwa muda mrefu yanaelekea kufa sasa. Anasema Ifena anatakiwa kwenda Canada, anaondoka na najua hatorudi tena. Ila rafiki yake anamwambia usiwe hivyo, amekuahidi kuwa atarudi na unajua ni namna gani anavyokupenda, muamini. Na baada ya muda anamuomba msamaha Ifena, naye anasema sikia, sikukimbii kwa maana mimi siwezi kukimbia kivuli changu, we ni mwanamke wa maisha yangu. Anampatia zawadi kama ukumbusho pale atakapoondoka, japokuwa hii zawadi kwa wabongo ni changamoto kidogo, kwa maana unamkataza askari kuingia vitani halafu unamkabidhi bunduki. Goodbye. Sasa huku upande wa pili tunamuona Tony leo akija kumtembelea bi mkubwa wake, na anamkuta akiwa kwenye maombi ya nguvu sana. Na ninaomba niwaachie sauti kidogo ili msikie vibweka vya huyu bi mkubwa. Tony anamwambia mama yake, achana na haya mambo bwana. Bi mkubwa anasema, yani mimi nafanya kwa ajili yako, alafu wewe unasema niache. Huna mpenzi wala mtoto. Wewe unadhani ni jambo la kawaida hili? Huenda umerogwa. Sasa leo nitalikemea hilo pepo. Sogea hapa tufanye maombi, labda mbengo zitafongoka. Anasema hakikisha upwiru unakaba koo kwa mwanangu. Ondoa pepo la uzoba kwa wanawake. Leo kazi ipo. Na tukirejea kwa Ifena, leo anamuaga mpenzi wake ili kuelekea nchini Canada, na mtoto mzuri anamng'ang'ania kama unavyojua mambo ya mahaba ni uwe. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, leo hii bidada anaendelea na harakati zake, ambapo huwa anakujaga kwa mama yake na Tony kufanya usafi ili mkono uende kinywani. Wanapata mazungumzo kidogo na bi mkubwa anavutiwa sana na Chidiogo kulingana na tabia zake. Huyu binti anafaa sana kwa kijana wangu, anajituma, mwelevu, pia ana tabia njema. Nitafanya kila liwezekanalo aolewe na mwanangu.
Na baada ya muda anaanza kumchimba juu ya mahusiano yake ili ajue sehemu ya kuanzia. Na baada ya bidada kufunguka, ndipo bi mkubwa naye anaanza figisu. Anamuuliza, ila si amekutambulisha kwa wazazi wake? Yaani amekutambulisha wewe kama mchumba? Anamwambia hapana, ila ameniahidi kuwa akirudi atanioa. Anasema he, hivi unawajua wanaume kweli wewe? Wanaume ni mbwa. Eti ataenda kisha atarudi kunioa. Hivi unawajua wanawake wa Canada kweli wewe? Bi mkubwa ana figisu balaa mno. Ndipo Chidiogo naye anasema hata mimi nilishangaa, yaani aende huko apate pesa alafu arudi hapa kuja kunioa mimi. Kwa lipi labda? Ina maana amenitoroka kikubwa, si ndio? Mimi nilijua tu hili. Naye anamwambia ndiyo, mimi nimeona watu wengi sana ambao wameondoka na hawajarudi, na kuna wengine ambao baada ya kupata pesa wanasahau kabisa wapenzi wao. Na baada ya bidada kurejea nyumbani, anapiga simu nyingi sana bila ya mafanikio. Hapa ndipo anazidi kuamini maneno ya bi mkubwa. Na baada ya siku kadhaa kupita, leo hii anamwambia sikiliza binti yangu, hivi kwa nini usiolewe na kijana wangu kuliko kumsubiria mtu ambaye yupo mbali na hujui atarudi lini, na ukizingatia pia umri wako unaenda. Ila Chidiogo anasema mambo siku hizi yanabadilika, hanijui na wala hajawahi kuniona, asiponipenda itakuwaje? Anamwambia ah, si nimekuambia kuwa ni kijana wangu na mimi ni mama yake, kwa hiyo hilo limeisha, niachie mimi. Bidada anarudi nyumbani kisha anajiandaa kwenda kutambulishwa kwa Tony. Wanafunga safari na kuja nyumbani kwa Tony bila hata kutoa taarifa. Baada ya muda, Tony naye anarejea. Baada ya kumsalimia, anamwambia ngoja nikutambulishe kwa mke wako mpya ambaye anaitwa Chio. Anasema nilijua yale maombi yatakubaliwa, embo hona hii zawadi kutoka kwa Yesu. Lakini jamaa anashangazwa na anasema ila hii hatua ya kumleta nyumbani ni kubwa mno, kwa nini hujanishirikisha? Bi mkubwa anasema mimi ni mama yako na nimeshaamua huyu ni mke wako na utaishi naye hapa. Bas. Tony anaamua kuondoka na anakasirishwa sana kulingana na kilichotokea. Siku moja baadaye anaenda ofisini na kuzungumza na rafiki yake kama ilivyo kawaida. Anasema yani kuishi na bi mkubwa wangu ni kazi sana, huwa anapenda kujiamulia mambo. Ametafuta binti huko anapojua yeye na kumleta nyumbani bila hata ya ridhaa yangu. Mwamba analalamika sana kwa kuwa anaamini haya mambo yameshapitwa na wakati. Na ilipofika jioni, Mwamba anarejea kutoka kazini, anamkuta Chio akiwa anaangalia zake movie. Anamsalimia lakini hakujibu. Kisha anauliza bi mkubwa yupo wapi? Na anasema alishaondoka tangu mchana. Sasa kama bi mkubwa ameondoka, wewe unafanya nini hapa? Anajibu mama aliniambia nibakie hapa na wewe. Tony anapanda ghorofani na kuchukua mizigo yote ya Chio. Bidada analia sana na kuomba asifukuzwe, na kama tunakumbuka vizuri, bidada ni yatima na hana sehemu yoyote ya kuelekea. Lakini mshikaji bado alimfukuza. Na asubuhi kulipopambazuka, anamkuta Chio akiwa amelala barazani kwa kuwa hakuwa na sehemu ya kwenda. Anampatia maneno machafu na hana budi kumwacha pale. Baada ya siku kadhaa, Chidiogo anapigiwa simu na bi mkubwa na anamuuliza kama wanaishi vizuri na kijana wake, naye anasema hamna shida kabisa, tunaishi vizuri na tuna furaha mno, jambo ambalo sio kweli. Na leo hii Tony anatembelewa na yule rafiki yake wa kazini, na muda wanaendelea kufanya kazi, Chidiogo anawaletea juisi na mshikaji macho anamtoka balaa, kisha anamwambia Tony, hivi huu ndio yule mwanamke ambaye umeletewa na bi mkubwa wako? Sasa unawezaje kukikataa kiumbe safi kama hiki? Ila mwamba anamkata jicho kali, naye anaamua kujituliza. Na ilipofika time ya chakula, jamaa anasema oya, hiki chakula ni kitamu sana na muonekano wa yule bidada ni mzuri na anaonekana kuwa na tabia nzuri. Sasa wewe unamkataa kwa lipi? Ni kama unafeli hivi mzee wangu. Ila mwamba anamkataza na hapendi kabisa mazoea kwenye mambo yake binafsi. Yaani kibongobongo tunaitaga misunjo mikali, mikausho kibubu. Ila baada ya siku kadhaa, maneno ya rafiki yake ni kama yanaanza kufanya kazi hivi, kwa maana leo hii ameamua kumletea zawadi, na bidada anashangazwa sana kwa maana si kawaida. Na siku moja baadaye, wakati Tony akiwa anarejea kutoka kazini, anamkuta bidada akiwa amevalia zile nguo ambazo alikuwa amemletea kama zawadi, na leo hii anamletea tena zawadi nyingine. Na ukweli ni kwamba Mshikaji naye ni kama ameanza kumpenda bidada. Sasa baada ya miezi kadhaa kupita, leo hii tunamuona anaandaa tafrija kwa ajili ya kumvisha pete mpenzi wake. Lakini jambo la kushangaza, bidada anamuona Ifena akiwa amepigilia suti, yani yupo kwenye muonekano wa tofauti kabisa yani. Na kwa kuwa ni muda mrefu sana hawajaonana, wanashindwa kujizuia na wanakumbatiana kwa hisia sana. Siku ambayo bidada anatakiwa kuvishwa pete, Tony naye anatokea na kuona kile ambacho kinaendelea. Anasema, mbona kama sielewi, huyu ni nani? Naye kwa uoga anajibu kuwa huyu ni mpenzi wangu wa zamani. Mshikaji anakasirishwa sana, anampiga ngumi ya nguvu, kisha anaondoka na Chidiogo. Ama hakika chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Yaani mshikaji yule alikuwa ni mpenzi wake, lakini leo hii ana lolote la kusema, anashangaa tu na hana la kufanya. Na siku moja baadaye tunamwona mshikaji akiwa amejutia sana kulingana na kile ambacho amekifanya. Anasema, najua kuwa historia yako inaumiza sana na unatakiwa kuchagua mmoja kati ya Ifena au mimi, lakini kusema ukweli, hadi kufikia hivi sasa mimi nimesha kuzoea na sipo tayari kuishi bila wewe. Sijui unampenda mshikaji kwa kiasi gani, sijui mlipeana ahadi gani, lakini mimi natamani niwe mwanaume wako na nipo tayari kukuoa na hutopitia changamoto yoyote kuanzia hivi sasa. Na bidada naye anaonekana kuanza kuvutiwa na mshikaji, anamkumbatia kisha anampiga busu. Kwa namna nyingine, huenda tukasema kuwa bidada yupo tayari kuishi na Tony na siyo Ifena. Na huu ndio mwisho wa mzigo wetu wa kuitwa Never Let Me Go. Usisahau kusubscribe.